Pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo neno hili linatugusa sisi sote. Neno hili linatupa mwangaza wa kuendelea kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa neno hili halijataja mtu mmoja, neno hili halijataja kanisa moja, hapana. Limetutaja sisi sote kwamba tuinuke kwa sababu shughuli hii tunayoifanya inatuhusu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kaa ukijua kwamba wewe ni mtu wa thamani sana kwa Mungu, wewe ni mtu muhimu sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata hivyo pia ndio maana maneno ya Mungu anatuambia kwamba katika Ezra 10 mstari wa 4, inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na uwe na moyo mkuu ukaitende. Yaani kazi hii ya Mungu tuifanye kwa moyo mmoja wapendwa, kwa sababu tunatumaini moja tu la kwenda mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Joseph Julius. Julius ni baba huyu, ambaye pia ni mchungaji wangu.
Amina. Amen.
Amenizaa kiroho, lakini pia amenizaa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amekuwa baba mzuri kwangu, amenilea, ameniwezesha, nimesoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Si kwa ajili ya nguvu zangu wala maana mimi kipindi hicho nilikuwa mdogo sana, sikuweza kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa ajili ya uweza wake, kwa ajili ya uweza wa Mungu pia ameniwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka nimefika mahali hapa sasa. Lakini pia mimi ni katibu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tawi letu la Ngage huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kuniwezesha na kunisaidia katika shughuli zote ambazo nimeendelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia nafurahi kuwaona ninyi pia mkiwa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipoingia hapa nikaona kwamba nyumba ndogo imebana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini natumai kwamba kwa kuwa maeneo ni mengi na ni makubwa mapana, Mungu atafungua njia, tutajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atafungua milango.
Amen.
Na Mungu akitaka kufungua milango, Mungu anafungua milango kupitia wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tambua kwamba kazi hii inatuhusu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia moja hadi neno la mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiambiwa kuna kazi kanisani, uwe wa kwanza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu ambao wametajirika, kuna watu ambao wameinuka kupitia shughuli zinazofanyika kanisani.
Amina.
Na kama hujui, hebu waulize tu mashemasi wanaofanya kazi ndogo ndogo za hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakwambia tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mimi nimefurahi sana kuwaona na nitatumai sana kwamba Mungu ataendelea kutubariki, tutaendelea kutembeleana, maana ni mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kilomita kama 60 na Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kuwa Mungu yuko pamoja na sisi, anabariki hata vyombo ambavyo tunavitumia. Ndio maana tukitoka katika eneo moja kwenda lingine, Mungu anatuongoza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mimi niseme tu kwamba kanisa la Ndembesi linawasalimu ambalo ni Ngage, lakini Ndembesi ni kitongoji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa letu la FPCT Ngage linawasalimu sana na wanajua kwamba tunakwenda Naberera Jumapili hii ya leo, na pia tulitoa taarifa kwa mchungaji kwamba tunakuja, akatupa ratiba, ndio maana Mungu akaweza akatubariki tukaonana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi niseme tu Mungu awabariki sana sana sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.